Tukae sana because I understand we still have another meeting pale Blue Post. Tumekuwa na Blue Springs. Sorry, directors wa Blue Springs, mtanisamea.
Ama tutoe nini? Tutoe cover.
Mimi ni director wa Blue Post, so zinaingiana. Wale wako pande ile ya Blue Springs wanafanya kazi mzuri wakiongozwa na wa Daisy and the other team na Shiro. Kwa hivyo tumesema asante. Kwa sasa mimi si mwenye hii boma, mimi niko hapa kama rafiki. Kwa hivyo ningependa mwenye boma aje atukaribishe, aseme kidogo tu, alafu tutaendelea kutoka hapo. Sawa sawa, tupigieni makofi Bwana Tash tafadhali, aje atukaribishe.
Oh.
Makofi ya kilo jameni. Thank you so much bro, karibu sana, utukaribishe ndio wajue.
Habari zenu? Mimi ndiye Bwana Tash, bwana wa Betty Bayo. Huku ni nyumbani na mjisikie mko karibu sana, na niko na shukrani sana kwa kukuja kuomboleza nasi, kutupatia nguvu kwa maombi. It's not easy on us. So nawakaribisha msikie mko nyumbani na tuko na furaha hata tukiwaona hivyo kwa ile muda mnaotupatia kama familia, tunashukuru sana na Mungu awabariki sana. Na hii ndiye boma yenye tulikuwa tunaishi na bibi yangu mwenye ametuaga, na niko na watoto wangu hapa, nataka tu wakuje tu ama wawave kama hapa side. So hawa ndio watoto wangu wenye tulikuwa tunaishi nao huku na mama yao, na unaona wako strong, wako strong. So hawataongea kwa leo, so for now nawakaribisha na asanteni sana.
Thank you so much. Tuwapigie makofi, tuwapigie makofi jameni. Asante sana, na tunasema asante sana kwa kamiti ya hapa nyumbani. Hapa tuko ni nyumbani, tuko na majirani, tuko na familia, tuko na marafiki. Na hapa nyumbani pia tumekuwa na chairman ambaye anatusaidia, na kumekuwa na kamiti ndogo, sawa, kamiti ndogo ambayo ina make sure wale wamekuja hapa kama wageni wanaweza kupokelewa, wanaweza kupata maji, wanaweza kusaidika, wanaweza pata viti. So kuna watu ambao wamekuwa hapa wakisaidiana na Tash ili ku make sure vitu zina run vizuri. So all programs are running concurrently, wale wa Blue Springs na wa hapa. Kwa hivyo baadhi ya kamiti inueni mkono. Hawa si Waswahili, ni uniform ya leo wamekuwa kutusaidia hapa hivi. Kwa hivyo thank you so much. Na pia tumekuwa na chairman wetu hapa, nataka aseme mawili matatu alafu ndio tusonge haraka haraka. Bwana General Kago ndio chairman wetu, watu makofi yake wa hapa. Aseme mawili alafu tusonge.
Na wasalimu wote katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kuwashukuru sana sababu ya kuja na kusimama na jamii hii. Tash na Betty na watoto wake ni familia ambaye nyinyi wote mko hapa sababu ni marafiki zenu, si ni kweli? Na wakati huu wametupatia mume wake ametupatia ruhusa tuweze kusimama na yeye na kumsaidia. Betty alikuwa ni mtu wa amani, na bwana yake ama Tasha amenieleza angependa Betty azikwe pia na nini na amani. So nashukuru sana sababu mmefika mahali hapa. Familia ya boma hii wote wako hapa na wametupatia ruhusa ya kuweza kuendelea na mipangilio. Hapa nyumbani tumekuwa tukikaribisha wageni. Tuko na condolence book ambayo iko pale kwa mlango. So hakikisha umeweka jina yako na ume make comment. Make comment kuhusu ile Mungu atakuongoza. Jioni tutakuwa wachache watakuwa wanabaki hapa, lakini kule kwingine tumekuwa na mikutano ambayo imekuwa ikiendelea, na kuna yule coordinator na kuna yule ambaye amekuwa akitupatia habari upande ile. Ningependa tu pia aje ili aweze kutueleza mengi. Lakini kabla ya hapo, tuko na chakula hapa nje, so usitoke kwa boma hii ukiwa njaa, sababu Betty hakuwa mchoyo. Ungeingia boma hii Ungekula na ukunywe. Na pia kamati ambayo iko hapa nyumbani imejiandaa sababu ya wageni wote ambao wanakuja. So usitoke hapa uache chakula because haiwezi kuliwa na wale watu wachache. Make sure umepata. Tuko na vyumba, the restroom iko pale nje.
Vyumba vya usaidizi.
Vyumba vya usaidizi vya
Vya usaidizi vya kujisaidia.
Okay. Hapa nje next plot kuna private iko pale, tutakuwa na Asha pale, atakuwa na wa direct, so usikubali kuenda kwa fence ama uumie, kuna mahali ya kujisaidia mahali pale. Na ningependa tu kukaribisha Shiroa GP sababu amekuwa link wetu upande ile ingine, sababu ya artist aje atueleze upande ile vile kume mpangilio iko, alafu tutawaeleza next nini. Karibu sana.
Asante, tukaribishe dada yetu. Amefanya kazi mzuri tangu tuanze hafla. Mpigeni makofi jamani, amekuja. Thank you so much.
Asante sana. Bwana asifiwe. Haleluya. Naitwa Shiro wa GP na nimeokoka. Tuko na komiti tatu. Komiti moja ni yenye ina miti huku kwa Betty, yenye inaongozwa na Joyce na Tash, na tuko na komiti ingine ambayo iko Blue Spring inaongozwa na Kigomo na Ben Githae na kina Lois Kim na Jane Muthoni, Jane Mumenya, hao wote wako Blue Spring. Na tuko na komiti ya tatu ambayo inafanyika kwa kina Betty nyumbani Seattle, USA, na hao wanaongozwa na Sue. Sue ni sister ya Betty. Huko ndiko watu wana meet. So kama uko Seattle, make sure nitakuwekea link kwa page yangu. Utafuata hiyo link, utaenda utapata mama ya Betty na Sue, ufellowship na familia. Kama uko Edenville unaweza kuja hapa nyumbani, ama kama ninge encourage sana tukuje nyumbani pia sana. Hata kama tunaenda Blue Spring jioni, ni vizuri pia tunakuja hapa, ndio pia nayo familia isikie ya kwamba tuna mourn pamoja na wao. After hapa tunaelekea Blue Spring. Hasa kama tukitoka hapa tunaenda wapi? Blue Springs. Kwa hivyo usikose hapa na usikose Blue Springs. Sawa sawa. Thank you.
Asante, tupigie Shiro makofi. Mpigieni makofi tu bila uchoyo. Ni kurudisha shukrani kwa niaba ya familia na asanteni sana kwa kutuvumilia. Tuko na wageni ambao watakuwa wakijiunga na sisi tukiendelea. Waheshimiwa, tuko na wageni wote. Dada yetu alikuwa rafiki ya kila mtu. Waheshimiwa, wapiga kura, kila mtu. So wakikuja watatupata tukiendelea, tusonge pamoja. Kwa sasa tuko na mchungaji Ekedote
Au tumekaa hapa, tusonge hivyo ndio wageni wakikuja wakiingia hivi we can usher them in here. So I'm requesting you msonge pande hiyo, tujaze zile viti ziko pande ile, ndio wale wanaingia wakuje wakiingia wakikaa, because hakuna space katikati ya viti.
ya vile alisema.
So please if you can do that, tusonge tuamke. I'm an usher in my church, so I know how to do this.
Musikize Asha vile amesema, amejitolea. Tusonge.
Tafadhali tuamke tusonge.
Wageni wasikae kwa nyasi.
Sisi wote ni wageni, lakini hakuna spaces kwa viti. So tukisonga pande hiyo itakuwa vizuri, wale wanaingia wakuje hivyo. Thank you so much. Tusonge. Na wale tuko pale tuko na viti tunaweza pia kukaa pande ile, tusonge hivyo. Ndio tusiwe na spaces katikati. Thank you. Tusonge hivyo, tusonge, tusonge.
Asante. Asante sana. Jambo sijui kama Shiro uliweza kuambia Sunday tutakutana CFF. Yeah, tutawaeleza tutapeana ni sawa. Ukarugama tumataririe. So kuna no Asha nwarikia tutigago ku interrupt. Thank you. Tutigago ku interrupt. Ya, najua tuko na maswali mengi na Shiro atajibu sababu ndio kwa sasa ndio family spokes lady, spokesperson.
Sawa sawa. Tutakuwa na memorial Kiambu CFF kwa Bishop Wanderi on Sunday from 2 p.m. Make sure your memorial umeattend. Marafiki wetu pia wasikie hivyo, tutakuwa na memorial kuanzia Na candle lighting itakuwa bado hiyo siku. Candle lighting pia itakuwa hiyo siku from 3. Wacha tuseme from 2. From 2 service ikiisha tunaingia memorial ya Betty Bayo mpaka sasa jioni. So candle lighting tunaweza ifanya hapo usiku kidogo. Kuna swali lingine? Ni hivyo.
Okay, sawa. Kwa hivyo the purpose ya commit Sunday is so that we may give further directives. The family will give further directives. Wale wanauliza location of burial, date of burial and all those will be briefed on Sunday. Sawa. CFF iko Kiambu. CFF iko Kiambu Town. CFF ina stand for Christian Foundation Fellowship. Hata ukiingia hivi Kiambu hapo nje ya Shell unaonanga kitruck kia roadshow kimeandikwa CFF. Ni hapo. Kwa hivyo tukutane CFF. Ukiweza kufika saa 6 utakuwa umejisaidia. Ndio program inaanza 12, 2. By 12 tutakuwa tumejaa. Kwa hivyo fika mapema ndio tuweze kusonga pamoja. Burial place, location, kila kitu yote itatangazwa on Sunday. So Sunday ni memorial na hiyo vitu vingine yote tupeane. Yes.
Kuna shida. Chukua nini si kuna shida.
Haya, sawa. Kuna waheshimiwa ambao nimeambiwa wanakuja, so si tutatulia tu, watatupata ndio tuwakaribishe tukiendelea. Kwa sasa tuko na mchungaji ambaye atakuwa akigusa kidogo, si service mzima, kidogo tu ndio sawa. So tumkaribishe mchungaji Ann Lawrence. Tupigie mchungaji makofi tafadhali, akituhurumia. Mheshimiwa akiingia tu hivi.